Kupitia maelezo hayo, mimi nije tu na maagizo yangu kama mkuu wa mkoa wa Mtwara, ambayo maagizo hayo yanatokana pia na maagizo mbalimbali yaliyotolewa, kwanza na ofisi ya mkaguzi mkuu, lakini pili na kamati ya LAC ambayo imepita kwenye maeneo yetu, lakini tatu ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Na sasa na mimi kupitia hayo nimeona ni muda mwafaka wa kuagiza na kuelekeza mambo ambayo mnapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza, naelekeza halmashauri kusimamia bajeti yake kikamilifu na kuhakikisha malengo ya ukusanyaji mliojiwekea yanafikiwa. Jambo la pili ni usimamizi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye ngazi ya halmashauri na kata. Hili ni jukumu la kila mmoja, wala tusitegeane na kuwaachia watu wachache. Halmashauri ihakikishe inaongeza thamani ya miradi kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kwa kutumia nguvu kazi za wananchi. Aidha, halmashauri ihakikishe miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yake inakamilika kwa wakati uliopangwa ili kuondokana na hoja zinazotokana na halmashauri kushindwa kukamilisha miradi yao kwa muda uliopangwa. Tatu, watumishi wa halmashauri waache kuonesha uhodari katika kujibu hoja, badala yake wajikite kumaliza hoja au kuhakikisha hoja hazitokei. Nne, halmashauri iongeze nguvu katika kusimamia udhibiti wa vyanzo vya mapato ya ndani. Aidha, halmashauri ifanye mapitio ya uwezo wa vyanzo vya mapato ya ndani na pale inapowezekana kubuni vyanzo vipya vya mapato ya ndani ifanyike hivyo. Lakini pia tuondokane na mazoea ya kutegemea zao moja la biashara la korosho kama chanzo kikuu cha mapato, na sasa tujikite kulima mazao mengine ya biashara ili korosho inapotetereka basi tuwe na chanzo kingine. Tano, halmashauri ihakikishe inaweka mfumo wa udhibiti katika matumizi ya mashine za kukusanyia mapato. Lakini pia tuwe tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara ili kubaini aina zozote za ubadhirifu. Lakini tutakapowabaini, kama alivyosema Mheshimiwa DC, tujenge utamaduni wa kuchukua hatua, zikiwepo hatua za kisheria. Sita, kuwepo na mfumo madhubuti wa kusimamia marejesho ya fedha kutoka kwenye vikundi vilivyokopeshwa. Nimeangalia, hiyo ni sehemu ya hoja ambazo zimewasilishwa wadaiwa sugu. Sasa kama hatutotengeneza mifumo mizuri ya kusimamia marejesho ya fedha hizo kutoka kwenye vikundi, basi upo uwezekano kwa wengine wanaostahili kupatiwa fedha hizo wakakosa huduma hiyo. Na hapa naelekeza halmashauri ihakikishe inawasilisha mpango kazi wake ofisini kwangu juu ya namna wanavyojipanga kuhakikisha fedha zote zilizokopeshwa zinarejeshwa kwa wakati, lakini kwa wale watakaoshindwa hatua stahiki zinachukuliwa. Saba, viongozi na watendaji Tengeni muda na siku kwa ajili ya kusikiliza na kutatua kero na malalamiko ya wananchi katika maeneo yetu, badala ya kusubiri viongozi wa ngazi za kitaifa wanapokuja ndio ionekane wao wamekuja kutatua shida au kero za wananchi wetu. Tengeni muda wenu kufanya ziara na mikutano mara kwa mara kwenye vijiji, kwenye kata na hata kwenye mji wetu ili kusikiliza kero. 8, halmashauri ihakikishe inatumia mifumo ya manunuzi kama inavyoelekezwa. Narudia tena hapa, halmashauri ihakikishe inatumia mifumo ya manunuzi kama inavyoelekezwa. Manunuzi yoyote yanayofanyika nje ya mifumo yanatoa mianya na kujenga hoja zisizo za lazima. 9, tuongeze mafunzo kwa watumishi wa afya ili waweze kuongeza uelewa wa kujaza fomu, kupunguza hasara inayotokana na madai kukataliwa. Hoja hii ni kubwa, fedha nyingi zinabaki kutokana na ujazaji mbovu wa fomu, na hapa nasisitiza swala la watumishi kujengewa uwezo katika eneo hilo. 10, halmashauri ihakikishe inafanya uhakiki mapema wa miamala inayokosewa kwenye mfumo wa makusanyo. 11, halmashauri ihakikishe kuwa inakaimisha watumishi kwenye nafasi za wakuu wa idara wenye sifa ili kuepuka uwezekano wa kukosa sifa pale ambapo watatakiwa kuthibitishwa. Halmashauri ihakikishe pia inaimarisha mfumo wa ndani wa udhibiti kwa maana internal control, kuhakikisha inatengeneza mifumo madhubuti ya udhibiti kwa ajili ya kulinda mali za halmashauri na kuepuka hasara zinazoweza kujitokeza. 13, halmashauri inaelekezwa kuzingatia sheria za kutenga kiasi kile cha 40% za maendeleo, lakini pia kutokuzitumia fedha hizo kwa ajili ya maendeleo ya matumizi mengine yasiyo yale yaliyokusudiwa. Mwisho, nisisitize sekretarieti ya mkoa ambapo rasi upo, mnatenga bajeti kwa ajili ya kugharamia upatikanaji wa hati za maeneo yanayomilikiwa na ofisi ili kuhakikisha hatuingii kwenye mtego huo wa maeneo yetu kutokuwa na hati maalum. Baada ya kusema hayo, niendelee tena kuwapongeza kwanza kwa kunisikiliza, na ni imani yangu haya niliyoyasema mtayazingatia ili kwa mwaka wa fedha 22/23 ili halmashauri iondokane na hoja zinazosababishwa na uzembe ambao kwa imani yangu jambo hilo linawezekana.